Naitwa Patricia Wanja Kimani. Nikiangalia vile watu walikuwa wamenitenga, akakuja na Sprite, akaniuliza utakunywa? Nikamwambia eh, nitakunywa. Baadaye sasa usiku katikati, nakumbuka tu nikimwambia tafadhali achana mimi, unaniumiza. Nilizaliwa Naivasha mwaka wa 1993. Wazazi wangu pia walikuwa wanaishi, hawakuwa wanaishi pamoja hiyo wakati. Kwa babangu alikuwa anaishi Kiambu, mamangu ndio alikuwa ameenda Naivasha, ndio nikazaliwa, walikuwa wameseparate hiyo wakati. Sasa vile nili grow kidogo, tukarudi Kiambu, nikalelewa kule Kiambu, lakini babangu alikuwa mtu wa kulewa na alikuwa ana vita sana. Vile babangu alikuwa analewa sana, unaona ni kitu iliendelea mpaka vile tu tulikuwa tuna grow, eh? Ni kitu iliendelea sana. Sasa ikafika mahali shuleni nilikuwa mwerevu sana. Sasa babangu alikuwa anachukua zile results zangu, anaenda anaomba loan, anasema mtoto wangu ni mwerevu, hatuna school fees, anapatiwa loan. Sasa naye akipatiwa loan analewa yote. Sasa ikafika mahali nikaendanga high school ikakuwa tu hivyo. Sasa wakati nilimaliza, naye mamangu akakuwa anaenda Saudi Arabia ile wakati nilikuwa nafanya KCSE sasa ya form 4. Mamangu akakuwa ameenda Saudi Arabia na babangu yeye akaacha kazi. Sasa ikakuwa wakati nimemaliza form 4 sina kwa kuenda kwa sababu babangu anasema usikuje huku, nimefungiwa nyumba. Mamangu na yeye haezi hata piga simu. Ni ile wakati Saudi Arabia kulikuwa kubaya, tulikaa hatujaisikia sauti yake miezi. Sasa unakaa unasikia ati kuna mtu amerushwa kutoka fourth floor, unasema I hope huyo si mama yangu. Unasikia mwingine sijui amerushwa kwa fridge na boss wake amekufa, unasema tu I hope si mama yangu. Lakini baadaye tulikuja kusikia from my mom after muda mrefu sana. Sasa hiyo wakati yote sikuwa na mtu wa kutegemea, ndio nikatafuta, nikaitiwa kazi ya nyumba huku Nairobi. Sasa wakati nilikuja kazi ya nyumba nikaambiwa nitalipwa 3,000 kwa mwezi, na si kwamba nilikuwa nimefail KCSE ama nini, nilikuwa nimeenda one of the best schools in the country, sikuwa nimeanguka, lakini ni ile tu ninatafuta kazi, sina hizo results, sina nini nini. Sasa ninaambiwa kwa sababu sina documents hawawezi kunipatia job, alafu hata ID pia sikuwa nayo juu babangu kumfikia inakuwa ngumu hivyo hivyo. Sasa vile nilikuja huku Nairobi nikaitiwa kazi ya nyumba, nikaambiwa nitalipwa 3,000 kwa mwezi. Mwezi wa kwanza ikaisha, nililipwa 600. Sijui hizo zingine zilienda wapi, nililipwa 600. Sasa nikashindwa sasa hii 600 nitanunua nini, niache nini? Na babangu nyumbani anashinda akisema ati oh, nilitoroka nyumbani, mambo mengi tu. Sasa ikabidi tu nimevumilia. After mwezi ingine moja, huyu mdosi wangu na yeye akakuwa na issue na mimi kwa sababu wale walinisponsor high school. Baadaye after babangu kukosa kulipa school fees, nilikuja nikapata sponsors kutoka USA. Sasa hao sponsors vile walikuja Kenya, nilikuwa nafaa niende nipatane nao. Sasa wakati ninaenda kupatana nao, huyu boss wangu hakuwa anataka, alikuwa ananiambia nioshe kila kitu mpaka hizi chuma za dirisha nini. Sasa ati ndio nichelewe nisiende kule. Sasa wakati niliamka tu mapema nikamaliza kazi zangu, akaniambia sawa, enda na urudi by sijui saa ngapi. Yani masaa tu unreasonable kabisa. Sasa mi nikakazana, mara ya kwanza nikarudi mapema, mara ya pili sasa kurudi nyumbani ndio ikakuwa ngumu kwa sababu wale sponsors walikuwa wanarudi na ile jam ya airport na nini na nini, nikachelewa njiani by very few minutes, dakika kidogo sana. Mimi kuingia ninapata mdosi wangu ako hapo, ananiuliza ulikuwa wapi, anaanza kunipiga, ananinyonga na hakuna kitu nilikuwa nimemfanyia. Sasa ndio akanifukuza, na hakunifukuza ati vizuri. Alichukua bagi yangu alienda kuirusha nje kwa barabara. Unajua hizi estates, anatoka nje ya estate anaenda huko kwa ni gated community. Sasa anatoka nje ya gate akairusha bag hivyo nje. Sasa mi nikaondoka hapo. Sasa ilibidi nirudi Naivasha kule kwenye baba yangu alikuwa anafanya kazi, alafu aka quit job. Sasa mahali ameshindwa kulipa nyumba, Sasa ilibidi nirudi kule tukateseke pamoja. Mimi vile nilirudi, babangu anasema ati wewe ulitorokanga, wewe ulituachanga, wewe uliona tuko na shida ukatuacha. Na sio hivyo, hata mimi nilikuwa nateseka kivyangu na hakuna mtu ningeambia ninateseka. Sasa vile nilikaakaa nikavumilia, kazini yangu naye akaniitia kazi huku Nairobi, ikabidi nimerudi. Sasa vile nilirudi, yeye kazi yenye alikuwa ananiambia ni, unaona hizi canteen za Coca-Cola? Aliniambia kazi iko hapo sasa. Yeye mwenyewe ndio alikuwa amepewa hiyo kazi. Sasa mimi akaniambia kazi ndio hii, lakini hakunipatia details zozote. Sasa mimi si nimekaa hapo ninauza masoda, keki, nini nini, maziwa. Usiku inafika sina mahali pa kulala, ilibidi nilale hapo kwa canteen. Ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo the following month vile iliendelea hivyo. Sasa kazini yangu na yeye mimi nilikuwa simuonangi. Sasa wakati fulani nikitafuta tu hivyo kazi za nyumba, anti yangu akanipigia simu akaniambia, si ukuje kwetu kidogo, kuna kitu nataka kukuambia. Vile nilikuwa nimeshafika kwa anti yangu, kazini yangu akanipigia simu akaniambia, kujia vitu zako na ukujia haraka sana. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema wewe endelea kusleki shauri yako. Sasa ndio vile niliendea vitu zangu, nikapata kumefungwa, duka yenyewe imefungwa na vitu zangu zimefungiwa ndani. Nikajaribu kupiga simu kwa kazini yangu, kazini yangu akaniambia mimi usinipigie simu, mimi niko Western. Sasa mimi nikashindwa nitaanzia wapi. Sasa vile niliambiwa na huyo mwenye alikuwa na canteen hapo karibu, akaniambia ati mwenye hii duka amekuja, amefunga na amesema anawapeleka jela kwa sababu mmemuibia pesa. Nikamuuliza sisi na nani? Akasema wewe na wewe ndio unafanya kazi hapa, anakutafuta sasa akupeleke ndani. Sasa mimi nikamwambia mimi nitasimama tu hapa kwa sababu sasa mimi hakuna pesa ya mtu nimechukua. Kumbe inasemekana kazini yangu aliibia huyu mtu ndio akakimbia akaenda Western. Sasa mimi unaona vitu zangu ndio zilibaki pale, ID nini nini. Sasa kungekuwa na shida ni mimi tu ningelaumiwa. Sasa mimi nikajaribu kupigia ku reason na ule mwanamke, ananiambia hapana, mimi sikujui, mimi sikukupea kazi, una trespass. Sasa nikaacha hapo nguo zangu, nikarudi tu kwa anti yangu, nikaanza from scratch. Anti yangu na yeye mwenyewe hali yake haikuwa nzuri, si kwa ubaya, hata yeye alikuwa anateseka. Nilienda kuishi na anko yangu Thika. Wakati nilikuwa naishi kwa anko yangu Thika, alikuwa na kibanda ya chakula, hizi hoteli ndogo za sokoni. Alikuwa na hoteli. Sasa nilikuwa naenda hapo hivyo naosha vyombo ama na serve chakula. Siku ikiisha ananipatia 100. Hivyo hivyo, na sio kila siku. Nikapata message kutoka kwa rafiki ya cousin yangu, ameniandikia, ameniambia, mimi ni fulani rafiki ya Edu, tulikuwa tumepatananga tukiwa form 1, sijui kama unaweza nikumbuka. Nikamwambia siwezi, lakini kama unajua Edu basi naweza jaribu. Sasa akaniambia, niliambiwa unasumbuka sana, hujawahi weza kuingia shule, mambo kama hiyo. Akaniambia sasa Nyeri hizi kazi unaweza pata kwa urahisi, unaweza kuja Nyeri. Nikamuuliza lini, akaniambia hata leo ukiweza kuja, ilikuwa Sunday asubuhi, hata leo ukiweza kuja kwa sababu kesho ni Monday. Mimi nikaharakisha nikaenda kule. Kufika Nyeri nikangoja, nikangoja mtu achukui simu, nikangoja, ikafika usiku, ilikuwa around 7 hivi. Nikaona sasa siwezi rudi kule. Sasa ndivyo akakuja. Sasa vile alikuja akanionyesha mahali tunaenda. Tukaenda mahali kulikuwa na ghorofa imezeeka tu, tukaingia ndani. Sasa vile tuliingia kulikuwa na room, kulikuwa tu na room ilikuwa na kitanda pekee na mattress, hizo tu. Sasa akaniambia, oh, ndio hapa. Sasa mimi nikaketi hapo. Sasa mimi kwa akili yangu nilikuwa najiambia ati hey, at least nitakuwa niki hustle na kuja nalala hapa. Nilikuwa nadhani sasa hii ndio nyumba nimerentiwa, unaona. Sasa mi vile nimekaa hapo, sijui alienda wapi. Amekaa, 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 mi nimeshinda kwa simu, hakuji. Sasa baadaye ndio akakuja, akakuja na Sprite. Akaniuliza utakunywa? Nikamwambia eh, nitakunywa. Nikachukua juu yenyewe nilikuwa njaa. Nikachukua Sprite tu nikakunywa.
Kukaa kidogo, dakika kidogo tu, nikaanza tu kujisikia mgonjwa hivi, nikaanza kusikia kichwa ni mzito, nikafikiria maybe ni ile tu safari, juu nikisafiri safari ndefu na sijakula, kuna vile tu huwa nasikia kizunguzungu hivi ama nasikia kutapika. Sasa nikadhani hivyo, nikamwambia aniruhusu nilale kwa sababu kuna vile tu nasikia nimechoka. Sasa mimi si nikajilaza tu hapo hivyo. Alafu baadaye sasa usiku katikati nakumbuka tu nikimwambia tafadhali achana mimi unaniumiza. Sasa asubuhi, nasema asubuhi kwa sababu mtu akiamka inakuanga asubuhi. So wakati nilipata fahamu, nilipata hayuko, hakuna hata maji ya kunawa uso, niko tu hivyo, hakuna hata blanketi, hata nini, hata nini. Nilijipata tu peke yangu. Niliamka, nikienda kusimama nilikuwa tu nasikia uchungu kwa mwili, nikijiangalia yani nimeumia tu. Sasa ndivyo nikaamka hapo, nikaenda nikatafuta taxi, nikarudi kule kwa anko yangu. Sasa kutoka hapo nikajaribu hata kwenda hospitali, sikuwa hata naweza kufanya kitu. Hizo tu siku mbili zilifuata, sikuweza hata kufanya kitu. Nilikuwa najaribu kusimama nashindwa. Yani hata kuongea ilikuwa ngumu. Sasa ndio nikajikaza nikaenda hospitali, ilikuwa hapo karibu. Nikaenda kwa dispensary. Huko ndio wakanipima wakaniambia, wewe kama hii incident ilifanyika Sunday na bado tunaona umeumia, enda kwa polisi uchukue P3. Hiyo nguvu sikuwa hata nayo. Nikauliza, hakuna vile mnaweza nipatia hiyo tu P3 mnijazie juu hata kutembea ni shida. Wakaniambia tu kitu wanaweza fanya ni kunipatia madawa na kunipatia P2. Wakati nitaweza kuendea hiyo P3 mimi niendee tu. Sasa wakati nilipewa hizo madawa nilikuwa nahisi priority yangu ni afya yangu ikuwe sawa, kwa sababu hiyo tu area kuna mtoto alikuwa amenajisiwa na hakuwahi pata haki yake. Sasa nikajua hapa nitaenda tu nitazungushwa, hiyo nguvu sina, niko depressed, na hata anko yangu hata hataki kuniona kwa sababu wanasema hawa ndio wale watu wa kulala nje, hawa ndio watu wa kulala nje, lakini hata huwezi explain nini ilifanyika. Na hao ndio tu the same people wenye walikuwa wananiambia ati oh, wewe uko lazy mbona upati kazi, wewe uko lazy mbona upati kazi. Sasa hiyo desperation ya kukosa kazi na ile kujua mahali nimetoka na kujua hakuna mtu ninaweza tegemea ndio ilifanya tu vile tu niliitiwa opportunity iko Nyeri, nilikimbia kwa sababu niliona labda bahati yangu iko kule. Sasa mimi vile nilienda Nyeri kukatendeka vile kulitendeka, mimi nikaenda hospitali, nikaambiwa after kupewa madawa nikaambiwa nirudi after mwezi mmoja. Nikarudi after mwezi mmoja, sikuwa mgonjwa, sikuwa na virusi. Nikaambiwa nirudi sasa tena after miezi ingine mbili, but sasa nilikuwa mjamzito. Sasa mama yangu kumwambia, aliongea vibaya. Ikakuwa yani watu wanasambaziana hiyo news ati he, ule the hope of the family ako na mimba, the hope of the family ako na mimba. Yani ikakuwa vibaya, hata kuna kazini yangu aliniandikia Facebook ati wewe umejiwaste, wewe umejiwaste, tulikuwa tumekutegemea. Lakini hakuna siku mtu aliniambia ati wewe juu wewe ndio hope of the family, acha tuchangane pesa tukupeleke shule. Unaona? Lakini walinipostia hata Facebook vile nimewa embarrass, vile nimewaaibisha familia. Nikavumilia tu. Ikakuwa yani hata hakuna mtu anataka kuniongelesha. Mimi nikanyamaza tu. Sasa wakati nilienda nikapata mtoto, nikiwa tu bado mjamzito niliendanga Naivasha kuishi huko mahali babu yangu alikuwa anaishi. Sasa kwa hiyo nyumba hakuna gas, hakuna stove, hakuna nini, ni uchukue kuni uwashe. Sasa hiyo wakati wote nikiwa mjamzito tulikuwa tu tunatumia kuni, hakuna stima, hakuna kitu yoyote. Tunapika tu na kuni. Sasa ikafika mahali nikaitwa kazi kwa kampani ya Mineral Water. Sasa vile niliendanga huko, kuna wakati boss wa huko alikuja na niliambiwa boss ni mkali sana. Sasa juu sikuwa nataka kuonyesha niko mjamzito ama niko weak. Sasa hao wakibeba crates za maji mimi pia nabeba. Mimi pia nabeba. Ikafika mahali nikakuwa mgonjwa, nikaanza kusikia tumbo inauma. Mimi kuenda washroom nikapata nina bleed.
Sasa mi kuambia supervisor mwenye ni mwanamke, akasema wewe uko lazy sana, unadanganya. Sasa mimi nikaondoka tu na nikaachana hiyo kazi, nikimbie hospitali kwanza. Wakati nilifika hospitalini nikaambiwa kama singefika mapema ningepoteza mtoto. Hiyo wakati yote, hata in spite of ile stress yenye yote nilikuwa nayo, nikiangalia vile watu walikuwa wamenitenga mpaka ninataka tu kutoa tu, nilikuwa tu nitoe hiyo mimba kabisa, nilikuwa nitoe. Lakini kila saa nikitaka kutoa napata sina pesa ama hivyo. Sasa hiyo wakati vile ilinifanyikia hivyo, nikaona kabisa huyu mtoto angekufa. Hapo ndio niliomba Mungu, nikaambia Mungu, tafadhali acha tu mtoto wangu aishi. Sasa kutoka hiyo wakati ndio nikakubali kabisa niko na mtoto ndani yangu, niko na life ndani yangu. Kutoka hapo nilianza tu kukuwa na shukrani na ku appreciate ati nitakuwa na mtu mwenye naweza ita ni wangu, kwa sababu kila mtu amenitenga, yani maisha imekuwa ngumu, lakini sasa huyu mwenye ako ndani yangu nilikuwa nasema at least kuna mtu nitasema ni wangu. Sasa vile nilipata mtoto wangu, nikamlea tu hivyo na shida. Unaona kabisa bado sina kazi. Nikamlea tu hivyo na shida, lakini kuna anti yangu mmoja alikuwa ananisupport, alikuwa anafungua kazi yake late, aache kama amenifulia napi. Hiyo wakati mi najua diaper sikuwa nazo na hata singefikiria kwa sababu kabisa singe afford. Sasa tulikuwa tu tunatumia napi. Ninafunga mtoto napi, anti yangu kabla afungue duka anaacha kama amezifua. Sasa hivyo ndio nikaendelea nikapata nguvu yangu. Wakati mtoto amekuwa kidogo, nikajaribu kutafuta kazi sikupata. Ikafika tu mahali nikasema, ai Mungu, hii life ni ngumu sana. Mpaka inafika tu mahali ninauliza Mungu, kwani nilikosea wapi? Ninatafuta kazi sipati. Sasa niko na mtoto hapa ananitegemea, bado kazi sipati. Nilisumbuka sana. Nilisumbuka sana. Sasa wakati mtoto wangu alikuwa around 2.5, ndivyo sasa nikakuja naye Nairobi, nikaajiriwa kazi ya nyumba na mmoja wa walimu wangu, hao walimu wenye walinifunza high school. Si ati nilikuwa mwanafunzi mbaya, lakini hiyo ndio kazi aliona anipatie. Na nashukuru Mungu kwa sababu hiyo pesa yenye nilipata kwa hiyo kazi singeipata mahali pengine. Na pia nashukuru huyo mwalimu, hata akinipea hiyo kazi ya nyumba, aliniruhusu niishi na mtoto wangu kwake. Kazi ilikuwa ngumu kabisa, lakini at least nilikuwa naona ndio huyu mtoto wangu hapa. Wakati ninaoga pia mtoto wangu anaoga, wakati ninakula pia mtoto wangu najua amekula. Unaona? Sasa wakati huyu mwalimu naye alikuwa ameretire, naye akahama bila kuniambia sihami na wewe. Sasa ile wakati nimeshampangisha kila kitu, kila kitu imeshahamishwa, ndivyo akaniambia sasa wewe itabidi urudi nyumbani. Na mimi sikuwa na hiyo mpango kwa sababu hiyo tu wakati nilikuwa namsaidia kuhama, nilikuwa nishanunua uniforms za mtoto ndio aingie shule. Sasa akaniambia ati sasa wewe itabidi urudi Naivasha. Nikamuuliza, ai, lakini nilidhani tunaenda na nyinyi kule, hata nilinunua uniforms. Kaniambia hapana, hapana, haikuwa tuende na wewe. Nilishtuka. Unaona, nilishtuka kabisa, lakini nikasema ni sawa. Vile walienda, mimi na mimi nikasema Naivasha sirudi. Sasa mimi si unaona uniforms bado niko nazo. Sasa mimi nikasema nitapeleka mtoto shule, alafu hiyo siku mzima nitafute kazi hii Nairobi yote. Sasa wakati nilianza kutafuta hizo kazi, nilianza kwa hizi mabureau za wafanyikazi. Nilienda kuanzia, na nilienda on foot kutoka all the way hadi na huko Ngong Road, nikakuja nikipanda nikipanda hadi Hurlingham, nikaenda hivyo. Sasa mara ya mwisho nikaambia Mungu, hapa ndio the last compound ninaingia kutafuta bureau. Wakati niliingia hapo, hiyo bureau yenye ilikuwa hapo, walikuwa wanapeleka watu Saudi Arabia. Mimi sikuwa nataka kuenda Saudi Arabia juu niko na mtoto hapo, na huyo mtoto anajua tu mimi ndio familia yake. Na alikuwa mdogo sana, alikuwa bado 2.5, hiyo tu 2.5, hakuwa amefikisha miaka 3. Sasa ninaona ai, mimi hapana, siwezi enda Saudi Arabia. Na hii ya kuenda Saudi Arabia wanataka ulipe 5000 kwanza ya sijui passport na nini.
Sasa mi nikawaambia ningekuwa na hiyo 5000 ningefungua kibanda niuze nyanya. Sasa vile nilitoka hapo nikiwa nimekufa moyo, ndio nikaona bureau ingine pale. Nikasema, "He Mungu, nimesema hii ndio the last compound naingia, wacha nione ile bureau sasa." Sasa mi vile nilifika huko, vile tu niliingia tu nikawaambia, "I hope hamuitishi mtu pesa yoyote kwa sababu mi hata fare ya kuenda nyumbani sina." Kaniambia, "Hapana, hatuitishi mtu kitu." Akaniregister kazi ya nyumba, nikasema pia naweza fanya nurse aid, nimeishi na mtu mgonjwa, nikajiandikisha. Sasa akaniambia ati utangoja madam ako hapo anaweza kukuinterview. Sasa mimi wakati huyo madam aliniita, nikaenda tukaongea muda mrefu, ndio akaniambia kama ni ukweli, mbona unaweza fuatilia hiyo admission yako ya KU sahi? Nikamwambia hata kitu ilinileta Nairobi ilikuwa kufuatilia admission yangu kwa sababu nimedefer miaka karibu 6. Akaniambia ni sawa basi, akanipatia 1000, akaniambia, "Shika hii, enda KU ukuje na hizo documents." Sasa si vile nilichukua hiyo pesa, si nikakimbia nikachukua mtoto kutoka shuleni tukakimbia KU, na already ilikuwa saa 8, tukakimbia KU, nikaenda nikapata kumbe hata letter yangu ya resumption of studies ilikuwa ishatokea. Hiyo siku nikienda KU ilikuwa I think 11th January na nilikuwa nafaa ni resume studies on 3rd January of 2017. Sasa mi nikiangalia nikaona nishachelewa kuingia. Sasa mimi vile nilirudi nyumbani the following day asubuhi mapema, unaona school fees ya mtoto sikuwa nimelipa, alikuwa tu na uniform peke yake. Hiyo 700 ilibaki around 700 and something yenye ilibaki kutoka kwa ile fare ya kwenda KU, mi nikaenda nikadeposit kwa bank ikuwe school fees ya mtoto, at least ule head teacher aone niko willing kufanya nini, kulipa shule. Nikarudi kwa ule mama na zile documents nikamuonyesha, akaona ni ukweli, akaniambia, "Ah, na HELB?" Nikamwambia HELB nimekuwa huko leo asubuhi, nimejaribu kuwa beg wamekataa. Sasa ndivyo huyu mama akaniambia, akanipatia thousand ingine, akaniambia, "Enda chana nywele, nunua viatu, kesho hata ukirudi tutaenda kwa all these vernacular TV stations kina Inooro, Kameme, tukatafute usaidizi." Mimi nikachukua hiyo pesa nikaenda tu nika blow dry, nikanunua rubbers, nikalipa school fees ya mtoto. Sasa ile wakati ingine sasa nikirudi the following day, nikapata huyo mama hayuko, nikasema wah, hii ni bahati tena imepotea. Lakini sasa yule secretary mwenye aliniandikisha akaniambia ule mama hayuko, lakini amesema hii bahasha nikupatie. Hiyo bahasha ilikuwa na school fees yangu ya the whole year. Na kuanzia hiyo wakati huyo mama aliendelea kutusupport hadi 2019, even though saa zingine hatukuwa in touch kama the whole of 2020 nafikiri juu ya hii situation ya COVID na juu sijakuwa shule hatujakuwa in touch hivyo. Sasa ninafaa kumaliza this year na nashukuru Mungu juu ya hiyo. Mtoto wangu ako na talent sana. Mtoto wangu ako very talented. Sasa mimi nikaona kila pesa yenye ninabakisha ninampeleka either mahali kuna photoshoot au mahali watu wana perform. Sasa siku moja ticha wao ndio akaniambia, "Hey, huyu mtoto ako na talent sana." Sasa wakati kulikuwa na free nursery education ilikuwa inalaunchiwa na our former governor, mtoto wangu ndio akapelekwa aseme poem. Sasa vile alisema poem akapigwa picha ikatokea kwa gazeti akishake mkono ya governor. Sasa relatives wangu wote wakaanza kutaka kuhusiana na sisi. Sasa vile tulianzia hivyo, nikaona acha niendelee kuempower mtoto wangu.
Sasa kulikuwanga na Little Miss Kenya, mtoto wangu alienda na akapata crown. Kukakuwa na Little Miss World, mtoto wangu akaenda na akapata crown akiwa 4 years. Sasa kuanzia hapo ndio nikaanza kumtengeneza akuwe anafanya projects zake na pia anaenda shule. Sasa akaendelea shule na ma music festivals, drama festivals na zote aka excel. Sasa ikafika mahali 2019 kukakuwa na program ya Africa Cup of Nations ya kupeleka watoto Egypt. Sasa vile story yake ilipostiwa, watu wakailike sana, wakacomment sana, wakashare sana, ikakuwa kuna kuvote, mtoto wangu pia akawin. Sasa tukaenda naye Egypt. Sasa nikiangalia ninaona hizo victories zote, yani huyo mtoto wangu ndio aliniinua, naweza sema huyo mtoto wangu ndio aliniinua na kila kitu, yani ni kama tu nilikubali kila kitu hufanyika na sababu, kwa sababu hata hiyo kuteseka, hiyo kupitia hiyo mateso yote, alafu huyu mtoto siku yenye tu umemuintroduce kwa kuperform na nini, unaona tu ana excel kabisa. Sasa hiyo wakati vile hao watoto walikuwa wanachukuliwa kwenda Egypt, unaona tulienda. Mimi kabla nipate huyo mtoto nilikuwa nimejaribu mara nyingi sana, mara nyingi sana kuapply hata green card, hata nini hata nini, lakini sikuweza enda mahali. Lakini huyu mtoto unaona ni yeye alinifungulia njia, tukaenda Egypt, tukatreatiwa VIP kabisa, tulikuwa tunaona hizo match live. Unaona yeye ndio alikuwa anashika player mkono, captain wa team yeye ndio alikuwa anamshika mkono. Nikiangalia hivyo, yani nasikia tu nimefurahi kwa sababu wenye walitudharau, unaona sasa wamekuja kusema pole. Sasa ndio nikiangalia hivyo huwa naambia tu kila mtu usiwahi kufa moyo, kwa sababu wenye wanakudharau juu ya situation yako, hakuna shida haina mwisho. Kila challenge iko na mwisho wake, na hakuna vile utainuliwa kama hauyuko chini. Unaona? Sasa vile uko chini zaidi ndivyo ukiinuliwa watu watajua kabisa umeinuliwa. Unajua, when it comes to rape si fault ya mtu, so hakuna hapo kitu ya kuregret. Kile na regret ni eti niliwahi fikiria kutoa huyo mtoto. Kwa hii nchi usipokuwa na mtu wa kukupigania, ati unapigana peke yako, aki utaisha nguvu, utakufa moyo, hauna pesa saa hiyo, ati fare sijui kwenda kotini wapi wapi, unaenda unaripoti huku unaambiwa hapana, enda ukaripoti Nyeri, sio incident ilifanyika Nyeri. Sasa mimi kusikia hivyo nilisikia tu nimekufa moyo, juu nilijaribu, marafiki zangu wenye nilijaribu kuambia walijaribu kufuatilia, wakasema ai, hiyo labda uende ukaripoti Nyeri juu incident ilifanyika Nyeri. Unaona? Sasa ni kuangalia hizo ma procedure zote na nini na nini, mashida nyingi, nikaona wacha Mungu anipiganie. Na saa hii nikijiangalia ama nikiangalia mtoto wangu, sinasema Mungu alinipigania cha kweli. Juu baadaye huyo mwanaume tu ndio bado aliniandikia message Facebook, akaniambia pole sana kwa ile nilikufanyia. Tuliongea sana lakini nikamwambia mimi nimekusamehe, mtoto wangu hana ubaya, hata hajui kitu yoyote. Nitamwambia sawa basi, ona mtoto wako. Nafikiri msamaha ni muhimu sana kwa sababu ukiishi na roho ya kubeba watu itakuvunja moyo bure, ama itakufanya unajua, vile huwa nasoma Biblia, Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu wa joy. Joy na anger au joy na bitterness haziwezi ishi kwa hekalu moja, na huwa tunasema mwili ni hekalu, eh? So ni uchague utaishi na anger ama utaishi na joy, na wewe ndio ukuwe na hiyo joy. Lazima ujifunze kusamehe na kuachilia watu, kwa sababu mimi vile ninajijua, nikipata suluhisho Akili yangu huwa inatulia. Si nilitaka kwenda shule, nilikuwa natafuta hiyo kazi nijipeleke shule. Mungu si alinipeleka shule yeye mwenyewe na njia yake. Sinafaa kufurahi na kushukuru. Ni watu wengi sana wanataka watoto na hawana, si ndio? Ni watu wengi sana wako na watoto na wao watoto sio talented kama ule mwenye nilipata kwa hiyo tu njia sio nzuri sana. Si ninafaa kushukuru juu ya hiyo. Sasa nikiangalia hivyo ndio hata nilikuwa nasema huyu mtoto nikimwangalia hivi sioni hiyo situation ilinifanyikia, naona tu greatness yenye Mungu amekuja kuleta kwa maisha yangu. Siku hizi ni rahisi kupata haki kwa sababu kuna organization mimi hufuata sana, organizations mbili.
Mimi nitaolewa. Mimi nitaolewa.
Kuna moja inaitwa Usikimye na kuna ingine inaitwa Rebirth of a Queen.
Yeah.
Hizi mbili huwa wanachukua survivors wa sexual and gender based violence na wanawamentor, wanawapatia shelter mpaka saa ile mtu ataweza kufanya nini, mpaka wakati mtu atafeel kabisa amejielewa. Na wakiwa kwa shelter, kesi zao zinafuatiliwa. Kuna lawyer wenye wanawork nao wanafuatilia hizi kesi as long as kuna evidence, hizo vitu zote.
Sexual and gender based violence imekuwa wide sana. Tuna work on a campaign yenye tumeita Safe Spaces, yenye tunaenda kwa community ile kuongelesha watu, kuwaeleza hizi crime za kijinsia ni nini. Na unajua saa zingine pia watu wanaweza dhani ile ignorance of the law inafanya pia watu wakuwe in trouble with the law na hawajui kenye wanafanya ni kosa. So kujua ile yenye unahitaji kukuwa na consent. Consent ni nini? Kama hakuna consent, kenye unafanya na mtu mwingine inaweza kuwa termed kama sexual and gender based violence. Kama ni kujua vitu kama rape na defilement, hizo ni nini? Ukiwa na issue kama hiyo kwa nyumbani unafaa kwenda wapi? Ni kwa chief unaenda ama unaenda kwa polisi? So katika kitengo letu tuko na program ya Access to Justice. Tunajaribu ku empower the community, tunajaribu kuwa educate kuhusu rights zao za kisheria na kudeal na hizi crimes zote, ndo wakuje kuzielewa, wasikuje kuwa na shida yenye eventually hata yeye ameshikwa kwa any of these crimes. Ukiwa raped, the first thing yenye utaambiwa ni, kama tuseme ni mimi nimepatikana na hiyo shida, the first thing ni usibadilishe nguo, utoe nguo uweke kando, ama usibadilishe, usioge, uende kwa polisi. Uende kwa polisi, ukimaliza kwa polisi ureport, uende kwa hospitali, ndio kwa sababu unajua in that case mwili wako ndio the crime scene. So ukitamper na hiyo crime scene, let's say ume nini nguo ama umeoga, umefanya yote, then una wash away the evidence. So ume report, umepata OB, umeenda kwa polisi ukapata hiyo P3 ukarudi nayo, alafu unaachia sasa. Kutoka hapo utaambiwa jinsi ya kufuatilia. Na pia wengi hawajui kuna namba toll free yenye unaweza piga ukiwa na any issue ya sexual and gender based violence, ikuwe rape, ikuwe defilement, ikuwe umepigwa nyumbani na mke au mume. Kuna namba yenye unaweza piga 0800 0800 730 999, 0800 730 999. Na ukipiga tu hiyo namba directly, kama haujui uende wapi, kama uko mbali ama hujui the nearest police station ama the nearest police, mwenye ako kwa simu hapo atakuguide na kuambie fanya hivi, enda hapa, fuatilia hivi, na utaweza kusaidika hadi mwisho. So kuna hizo namba, ni venye wengi wetu hatujui. So tukipata hiyo unaenda kwa chifu, lakini chifu hawezi kusaidia, especially kwa kesi yenye inahitaji kama hiyo gender based violence ama iko na maybe hata ya mauaji, cause chief kazi yake atajaribu tu tukuje tuongee, tunaweza elewana hii, lakini hiyo si kazi yake ya kudeal na hiyo kesi. So kesi kama hizo inabidi tufuatilie the mtindo, na mkiendelea kutufuata kwa our social media kuanzia labda next week mtakuwa mnaona hiyo safe spaces. Tutakuwa every week tunafunza Step by step tunaanza na consent ni nini? Yaani nikikuja na nikulazimishe, na kulazimisha inaonekana aje? Unajua naweza sema nilimuongelesha venye nilimuuliza saa zile mara ya kwanza akakubali, alafu akabadilisha mawazo akasema staki. Alafu useme hiyo si rape, alikubali mara ya kwanza, lakini the moment alichange mind consent ilipotea hapo. So kujaribu tu kueleza jamii waelewe, but hiyo process ndio sasa akikuja kukutana na hiyo kesi, hata kama si yeye mwenyewe na ni jirani, anaweza saidia jirani kupata usaidizi. Sahi statistics zinaonyesha kuwa wengi wanaoingia jela sahi ni kuhusu hizo sexual offenses, na wengine zingine ni ukweli kabisa. Na tena kuna zile zingine kama najua ni mwaka uliopita wenye tuliona mtoto akuja akisema babangu ni ukweli alifungwa kuhusu hiyo kitendo, lakini nilimwekelea, haikufanyika. So ni hiyo balance, hiyo ni hiyo nadhani tu ni venye society tumekuwa tumeweka mambo mengine ni tabu, hatuongelelei, na tusipoongelelea then tunapatia huyo perpetrator nguvu, kwa anajua nitajificha, nitajificha kabla watu wapate hiyo nguvu, wapate hiyo courage ya kuongea na kunifuatilia, nitakuwa nimeenda mbali sana.
Ni mara nyingi sana nimejiuliza kwani Mungu yuko wapi? Yaani hata wakati nilienda nikapata huyu mtoto nikajiuliza, Mungu, kama ulitaka nipate mtoto, si ungenipatia tu bwana? Lakini nikiangalia tu nyuma nasema Mungu alitaka nipitie hii ndio ni kuwe voice kwa wale wengine wenye hawawezi kuvumilia situation kama hiyo, ndio maybe nikuwe mfano ama nikuwe kielelezo kwa wale wenye wamepitia hiyo na wakakufa moyo ama wakadharau watoto wao. Sasa huwa anasema labda Mungu alinitumia mimi ndio niweze kupatia hao wengine nguvu wenye wanapitia situation kama hiyo. Kila situation ni tofauti. Survivor kama anaweza pata mtu hata kama ni rafiki ama mzazi ama pastor, inakuwa rahisi sana kwake kupata ile healing, unaona? Kwa sababu hii ni kitu inakuhaunt, yani ni kitu inakufuata sana. Sasa ninaweza tu encourage mtu atafute tu mtu trustworthy aambie, kwa sababu usipoongea inakukula ndani. Wakati mtu ako mjamzito na amepata out of an unfortunate circumstance, naweza tu mwambia mtoto ni vile utamlea. Unaona? Ukimlea kama president, atakuja kuwa president. Ukimlea ni kama hafai, hata yeye atatreat watu wengine ni kama hawafai. Unaona? Yeye ukimtreat ni kama ni outcast, hata yeye atakuwa outcast. So mtoto ni vile utamlea. So mtu asifikirie kutoa mimba, lea huyo mtoto na utamlea na atagrow vile wewe utamlea. Mimi na my daughter, mimi na huyo tu mtoto, tuko na project yetu ya kuongelea mambo ya gender based violence. Inaitwa Fufua Beat Initiative ama FBI. Fufua Beat Initiative tunatengeneza event, watu wanakuja wana perform about gender based violence, na tuna include pia watoto kwa sababu siku hizi hata watoto wanakuwa victims. So ndivyo tunajaribu kupatia hawa watoto voices za kusema this and this is wrong. Unaona? So tuko na hiyo Fufua Beat Initiative ndio ya kuaddress hizo issues but from a child's perspective ama aiming at educating the child. Not exactly sex education ama nini, lakini just to bring them out in poetry and music, wanakuwa na idea that sifai kuongelesha strangers, sifai kuguzwa in a certain way. Sasa tuko na hiyo Fufua Beat Initiative.
Mtu mwenye anataka kujua more about the Fufua Beat Initiative anaweza kuni follow Facebook ama follow my daughter. My daughter is called Samantha Jesus. Mimi Facebook naitwa Wanja Kimani. Facebook, Instagram naitwa and YouTube naitwa Wanja Kimani. My daughter Facebook, Instagram na YouTube anaitwa Samantha Jesus.